Unga moja kwa moja na wenzetu ambao wako kule mkoani Simiyu kukuletea matangazo ya moja kwa moja juu ya shughuli ya uzimwaji wa mwenge kitaifa huko mkoani Simiyu. Lakini wenzetu hawa tutakuwa tukiungana nao katika kila wakati ambapo watakuwa wakitupasha yanayoendelea huko Simiyu, kabla sijawakabidhi rasmi kijiti hiki kuendelea na matangazo hayo ya uzimwaji wa mwenge hapo majira ya saa 4. Kwa sasa basi, mtazamaji, ni kualike uweze kufuatilia taarifa hii kutoka kwake Ana Mwasioke alipozungumza na mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Mtaka juu ya masuala mbalimbali ikiwamo mkoa wa Simiyu kuwa ndiye mhusika mkuu wa uzimwaji wa mwenge na kusimamia shughuli zote, lakini masuala mbalimbali ikiwamo ya viwanda vidogo vidogo kwa vijana, ikiwa pia ni wiki ya vijana ambayo inahitimishwa siku hii ya leo pale Simiyu. Pamoja na hayo na mengine mengi ambayo amepata wasaa wa kuzungumza na Mheshimiwa Mtaka, mkuu wa mkoa wa Simiyu. Ana Mwasioke, karibu.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu, tafadhali ueleze umma wa Tanzania kuhusiana na mbio za Mwenge kukamilika hapa Simiyu, kwa maana ya Mwenge kuzimwa Simiyu, lakini pia maadhimisho ya wiki ya vijana na kumbukumbu ya miaka 17 ya kifo cha Mwalimu, lakini pia uamuzi wa Rais Dr. John Magufuli wa kuamuru wakuu wote wa mikoa, wakuu wa wilaya wa mikoa mingine waadhimishe siku hiyo wakiwa huko huko, kwa maana ya kwamba serikali ya mkoa wa Simiyu ndio ambayo itaadhimisha haya maadhimisho hapa mkoani Simiyu. Mambo hayo manne.
Eneo la kwanza ni kwenye kilele cha mbio za Mwenge. Sisi kama mkoa ni heshima kwamba tumepata nafasi ya jambo hili jema kabisa la kitaifa kufanyika mkoani kwetu. Hilo ni eneo la kwanza ambalo limeutangaza mkoa wa Simiyu, limetoa fursa ya wajasiriamali wa mkoa wa Simiyu kuweza kufanya biashara zao kwa mafanikio. Sasa unajua, kwenye eneo la chakula, eneo la malazi, tumekuwa na idadi kubwa ya wageni na kwa kweli imeweka hamasa kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo kiuchumi imekuwa ni nzuri, lakini pia imetoa fursa ya vijana wetu kuweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye matukio ya kitaifa. Tuna vijana wanafunzi ambao walipata nafasi ya kushiriki kwenye halaiki, na ni kitu ambacho wamekuwa wakiona halaiki kwenye TV, wanakisikia kwenye redio, lakini wamepata nafasi ya kushiriki kwenye halaiki ya vikundi vyetu pia vya burudani, kwenye utamaduni wetu. Watanzania wamepata nafasi ya kuona utamaduni wa mkoa wa Simiyu, wamepata exposure vikundi vyetu katika sanaa mbalimbali za kimichezo. Kwa hiyo mimi nasema limekuwa ni tukio jema, lakini pia ile heshima ambayo sisi tumeipata ya viongozi wengi wa kitaifa kuwepo hapa kumesaidia hata kuweza kuhusianisha changamoto za mkoa na namna ambavyo viongozi mbalimbali wamepata nafasi ya kuja kwenye mkoa wetu na kujionea hali halisi. Eneo la pili ni kwenye wiki ya vijana. Kwenye wiki ya vijana imekuwa ni wiki ambayo sisi kwetu pia imekuwa ni nzuri. Kwanza imewapa nafasi wa Tanzania kuona kazi za vijana wa Simiyu. Kwenye utekelezaji wa Tanzania ya viwanda, mkoa wa Simiyu tumeanza kutekeleza. Imempa nafasi waziri anayehusika na vijana kwenye ofisi ya waziri mkuu kuweza kuzindua viwanda vidogo. Moja ni kiwanda cha chaki cha Maswa, unaona sasa sisi kama mkoa tunazalisha chaki zetu. Lakini cha pili ni kiwanda cha kusindika maziwa, unaona sisi kama mkoa tumeanza usindikaji wa maziwa ya kwetu. Imempa nafasi waziri pia kuambia Watanzania kwamba hatafungua makongamano ya ujasiriamali, hata alikwa kwenda kuzindua semina za vikoba na SACCOS. Atatamani sasa kazi aliyoifanya Simiyu ya kufungua viwanda vidogo ambavyo vinasimamiwa na vijana kwa ushirikiano na halmashauri iweze kuigwa kwenye maeneo mengine ya mikoa. Lakini imewapa nafasi viongozi kufahamu mtazamo wetu sisi kama mkoa wa Simiyu kwamba tunajipanga kwanza kuwa miongoni mwa mikoa mitano itakayotumainiwa katika ushindani wa kibiashara katika nchi. Na ili tufike malengo hayo, tumekubaliana kwamba kauli mbiu ya mkoa wa Simiyu ni wilaya moja bidhaa moja. Tukisha hakikisha kwamba kwenye small scale tumeweza kuongeza thamani ya vitu vyote tunavyovizalisha Ni dhahiri uchumi wetu wa mkoa, kwanza pato la mtu mmoja mmoja, lakini na pato la jamii litaimarika. Wakati sisi kama mkoa tunajipanga kwenye viwanda vikubwa, na viwanda vikubwa ambavyo mtazamo wetu kwenye mkoa tunaenda kwenye kuwekeza sio viwanda ambavyo pia vimezoeleka kwenye masikio na macho ya Watanzania walio wengi, kwamba Simiyu ni mkoa unaozalisha kwa zaidi ya 55% ya pamba. Watanzania wengi wangetamani kuona Simiyu tunawekeza kwenye viwanda vya nguo. Sisi tumesema hapana. Simiyu tutazalisha, uwekezaji wetu kwenye viwanda ni kuona mkoa unawekeza kwenye viwanda vitakavyozalisha bidhaa zote za afya zinazotokana na pamba. Kwa hiyo tunajipanga kuona kwamba mbele ya safari katika miaka 4 na miezi iliyobaki kwenda 2020, mkoa wa Simiyu unaitosheleza nchi. Tunaitoa nchi kwenye aibu na fedhea ya kuagiza bandage kutoka nje, ya kuagiza pamba za hospitali kutoka nje, ya kuagiza maji ya drip kutoka nje. Tunasema haya ni mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu, na kama mkoa tuna utayari na tumeanza mazungumzo na tunaamini kwamba tutaenda kwenye kuifanikisha. Sisi kama mkoa tumetoa ardhi kwa ajili ya viwanda hivyo, tumetoa miundombinu ya maji, umeme na barabara kwenda kwenye maeneo hayo, na tayari tumeanza mazungumzo, very serious discussion. Na tunamshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu ambaye amekubali kuwa mwenyekiti wa kuhakikisha kwamba jambo hili ambalo sisi kama mkoa tunalisimamia linatekelezeka, na inshallah Mungu akijalia tutaanza mapema sana kwenye kuhakikisha kwamba tuna kwenye uchumi wa viwanda tunaitosheleza nchi kwenye mahitaji ya afya yote ambayo yanatokana na pamba, ili tuhusianishe. Mheshimiwa Rais anapozungumza tuwe tukapeleka pamba nje tukarudishiwa kitenge na kanga, basi na sisi tunasema tuwe tukapeleka pamba ya Simiyu nje tukarudishiwa hapa bandage, tukarudishiwa hapa guze. Hapana, haya ni mambo ambayo sisi kama mkoa tunaamini kwamba tunahitaji kuungwa mkono tuweze kuyatekeleza. Lakini eneo la pili tunasema Tanzania moja ya masoko makubwa ambayo yanapewa nafasi kubwa na majina makubwa ni Kariakoo. Sisi kama mkoa tunajipanga kuwa Kariakoo ya Tanzania azimkoa, kwamba mkoa wa Simiyu utakuwa ni mkoa ambao utazalisha bidhaa zote ambazo malighafi zake ziko Tanzania kwa 100%, ili tuiondoe nchi kwenye fedhea na aibu ya kuimport hivi vitu vya kawaida nje. Watanzania wawe ujasiri wa kuamini kwamba tunaweza tukazalisha vya kwetu, na ndio maana tumeanza kwa kutekeleza kwamba hatuwezi tukawa ni nchi ya kuagiza chaki nje ya nchi, wakati chaki gypsum tunao Tanzania, chokaa tunao Tanzania, mashine za kawaida zipo, SIDO wanatutengenezea. Hatuwezi kuwa ni nchi ambayo tutaenda kujaza polisi pale mpaka wa Tanzania na Kenya kuhakikisha kwamba maziwa ya Kenya yaje Tanzania. Hapana. Tutahitaji kusindika maziwa yetu sisi wenyewe, tupushi kwenye soko na maziwa ya nchi zingine yaweze kukosa soko Tanzania, kwa sababu tutakuwa tunazalisha wenyewe. Na vipo viwanda sasa vinasindika maziwa, lakini license sio maziwa, ni poda tu, wanaagiza South Africa, wanakuja hapo wanapaki kwenye maboksi. Sasa kama mkoa tunasema hapana, tunaenda kwa bidhaa moja wilaya moja, huku katikati tukihakikisha kwamba kama mkoa tunasindika, tunaongeza thamani ya vitu vyote vinavyotoka kwenye mkoa wetu. Mbele ya safari hatarajii kuuza mahindi hapa, tutaongeza thamani kwenye mahindi. Hatarajii watu watembee huko barabarani maziwa maziwa maziwa, tutasindika maziwa. Hatarajii huko barabarani watu waende kununua majunia ya mpunga, tutaongeza thamani kwenye mpunga, tuuze mchele na tubrand kwamba ni mchele kutoka Simiyu. Hatarajii huku watu waende kwenye kununua vitu, nataka tuongeze thamani ya kila jambo. Lakini pia tumesema Mheshimiwa Rais alipata nafasi ya kumkaribisha Waziri Mkuu wa India, na moja ya mazungumzo ambayo tulikubaliana kama sisi kama Tanzania ni kuhakikisha kwamba tunazalisha mazao jamii ya kunde kwenye soko la uhakika wa India. Sisi kama mkoa tunasema tunahitaji tuzalishe 40% ya mahitaji ya kilo milioni 8 ambazo India wanapaswa kuchukua Tanzania kwenye mbaazi, dengu, kunde na choroko. Sasa tukienda kwenye uzalishaji huo, lakini pia tumewaambia wataalamu waangalie ni nini tunaweza kuongeza thamani. Je, kuna haja ya kuuza dengu kama dengu? Kuna haja ya kuuza mbaazi kama mbaazi? Kama kuna nafasi ya kuongeza thamani kwenye mazao hayo tutakayozalisha, maana ni kwamba tunaenda kwenye kuzalisha. Na sisi kama mkoa tunafanya kazi kwa ukaribu sana watu wa SIDO, kwa sababu tunachoamini Tanzania ya viwanda lazima ijengwe kuanzia ngazi ya chini. Sasa kama mtazamo ni bidhaa moja kwa kila wilaya, bidhaa moja wilaya moja, tutakapomaliza kwa kila wilaya, azo unaona kiatu changu nimevaa kiatu kinachotengenezwa Simiyu. Chaki mwanafunzi wa Simiyu anaandika kwa chaki ya Simiyu na packing ambayo ni shindani. Sasa tukitoka kwenye bidhaa moja kwa kila wilaya, mtazamo ukianza kuzoea kwa wananchi ni bidhaa moja kwa kila kata, bidhaa moja kwa kila kijiji. Mwisho wa siku hakutakuwa na rumbesa kwenye mkoa huu, kwa sababu kila mmoja atakuwa anatambua umuhimu wa kuongeza thamani kwenye.
Mazao. Tukiyafanya haya, naamini kwamba tuna nafasi ya kuiambia nchi kwamba sasa tunaenda kudrop baadhi ya mikoa ambayo ni mikoa janti kwa muda mrefu. Hayo ni malengo yetu sisi kama mkoa. Mwenge na wiki ya vijana imewapa nafasi vijana waliotoka kwenye halmashauri zao na viongozi waliopata bahati ya kuja hapa kuona kwamba ni kweli sisi tunaenda kwenye kutekeleza na si habari ya porojo. Na mkoa huu azimkuu wa mkoa tulikubaliana na wenzangu, hatuwezi kawa ni mkoa ambao tunarithi motivation speakers. Watu leo sasa tumekuwa ni nchi ya motivation speakers. Unaenda chuo kikuu unakutana na waadhiri, unakutana na wanafunzi wa vyuo vikuu na wenyewe ni mawakala wa aloe vera, wanaamini kwamba ukiuza products za aloe vera unakuwa milionea, manager, pata milioni 40. Tunasema no, hili hapana. Kwenye mkoa wetu badala ya mtu kuja kuuza aloe vera products, njoo tukutengenezee market strategy ya kuuza chaki zetu, njoo tukutengenezee market strategy ya kuuza maziwa yetu. Makongamano marufuku kwenye mkoa huu. Kazi ya DC, kazi ya DED ni kuona ni fursa ipi ipo, wajenge kwa vijana, vijana wazalishe. Sisi tunaenda kwenye kujenga uwezo. Tunasema vijana wao wanazalisha, wanafanya kazi na benki gani yenye akaunti na wao. Tunaambia benki andaeni mafunzo ya kuwajengea uwezo wa watu, kuwajengea uwezo wa how to manage finance ya miradi yao. Sio unaenda kuwatangazia watu fursa, unakusanya watu unawajazia matumaini na kuambia huko duniani zipo fursa nyingi sana, nendeni mkoa wa jasiriamali, wanatoka hapa hata shilingi 10 hawana. Hapana. Kwa sisi tuhakikisha kwamba mpaka mwezi wa 12 tutakuwa tumeona ni kwa kiasi gani tumepush kwa kila wilaya kujitambulisha na bidhaa yake, na bidhaa zetu zote tunazozalisha tunaenda kwenye kuhakikisha kwamba zina ubora. Utaona chaki, utaona maziwa tulionayo, TBS wamehusika, TFDA wamehusika, majina yale ya biashara yamesajiliwa BRELA, hawa watu wana TIN number, hawa watu mashine za EFD, halmashauri inapata amount yake, vijana wanapata pesa yao na serikali inapata kodi yake. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunatafsiri, hatuwezi kuwa ni serikali ya mkoa kuambia watu ma-DC pangeni maeneo ya vijana. Lazima tafsiri kwenye nini? Sio kwamba vijana wote wanahitaji kulima, hapana. Sio kwamba vijana wote wanataka kufanya biashara ndogo ndogo, hapana. Na sisi hatuwezi kuhamasisha watu wa Simiyu kila mmoja ajiunge kwenye SACCOS aende kwenye koba. Watu walishachoka na hizo hadithi za vikoba na SACCOS. So lazima tutekeleze. Lakini la upekee ni kwamba watu wote waliokuja hapo wameona kwamba dhamira ya watu wa Simiyu kutransform uchumi wa nchi ipo. Na sisi kama viongozi wa mkoa, mimi na wenzangu, tunasema hivi, tutaiongoza nchi. Tunataka tuwe mkoa kiongozi kwa Tanzania kufikia mtazamo halisi wa Mheshimiwa Rais. Na sisi tumeamua kwamba tutajitahidi kufanya kwa kiwango chetu kushindana, kuona Mheshimiwa Rais anapotekeleza ahadi zake na sisi kama mkoa kwenye capacity yetu tunatekeleza. So hata tafsiri ya chaki na maziwa, tafsiri yake ni nyepesi tu kwamba Mheshimiwa Rais aitekeleza ahadi kwa Watanzania, akanunua ndege. So, sisi kwenye mkoa tukasema Mheshimiwa Rais amenunua ndege zake, sisi huko kwenye mkoa bado tuwe na maneno? Hapana. Tumepush, tumeenda kwenye kuanzisha kiwanda cha chaki, na mkoa huu kupitia chaki peke yake, serikali kwenye pesa za serikali ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli anatoa kwenye elimu bure, tuna save milioni 27. Hii ni hela ya vijana kwa kila mwezi ya bure ipo. Annex ya pili kwenye chaki tunaenda kwenye kutafuta mashine za kuassemble madaftari yetu hapa hapa. Kwa nini? Kwa sababu unaona leo watu wanaandika madaftari Ronaldo, daftari Messi, kalamu Obama. Kwa nini tugombane na watu? Tunahitaji sasa tuanze kuzalisha vya kwetu, tubrandi vya kwetu kwenye elimu, ili ile pesa ya elimu bure sehemu kubwa isiende kwenye, maana rais anapush hela kwenye elimu bure, lakini mwisho wa siku hela ile inaenda kwa watu wa viwanda vya China, viwanda vya India. Tunaagiza chaki kutoka nje, tumesema tunazalisha sisi wenyewe, na kwenye mkoa wa zabuni wote tumewaomba wanaofanya kazi na shule za serikali watumie chaki za Maswa. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Rais alienda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakasoma pale risala moja, wanafunzi wanalalamika wanapanga hawana mabweni, akamwambia TBA inawapa hela wakajenga mabweni, ameweka jiwe la msingi. Na sisi kwenye capacity ya mkoa tukasema no, tuwe na kitu cha pili. Wilaya inayoongoza kwa kuwa na mifugo mingi kwenye mkoa huu ni Meatu. Tukasema brand ya Meatu tuende kwenye kusindika maziwa. Tumejenga kiwanda, tumetrain vijana, TFDA wameenda, TBS wameenda, waziri amezindua, tumeanza kuuza maziwa ya Meatu katika package tofauti na maziwa halisi ya ng'ombe.
Kwa hiyo tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais kwa kadiri atakavyokuwa akitekeleza ahadi zake, sisi aliyotuamini akatuteua kuwa mkoa wa Simiyu, rasi wa Simiyu, madisi na madedi wa mkoa wa Simiyu, tunaenda kwenye kutekeleza. Kama tuna rais mwenye uthubutu, mwenye uwezo wa kudea kutekeleza vitu vyake, kwa nini sisi tushindwe? Hawa vijana walishaiamini serikali ya CCM, wakapanga foreign, wakapigwa na jua na mvua, wakaichagua. Hatuwe tukarudi kwa hawa vijana kuahidi kwamba jamani, tunajipanga kufanya. Kwa tukienda Maswa tumejibu, tukienda Meatu tumejibu, na tunaambia vijana wa halmashauri zilizobaki tutafanya. Product ziko nyingi. Tutabrand kwa kila product, kwa kila product, kwa kila product. Ledha yetu haitaenda nje, lakini pia ledha yetu itabaki mkoa huu. Tutengeneze viatu, mabegi na mikanda, tuwauzie hao ambao hawana ledha. Kwa tunajitahidi kuhakikisha kwamba katika muda mfupi wa miaka 4 ambayo imebaki kwenye 2020, kama Mungu ametupa nafasi ya kuwepo kwenye utumishi wa umma, tutoe mchango wetu kwenye kutransform maisha ya Watanzania. Na Mwenge umewapa nafasi ya watu wote waliokuja hapa, walioenda kwenye wiki ya vijana, kuona kwamba tunadhamiria na tuna connect kati ya kinachofanyika kwenye mamlaka ya juu na kilichoko chini. Mtu wa Meatu leo anajua maana ya rais kubana matumizi. Mtu wa Meatu anajua maana ya rais kukusanya kodi, kwa sababu anaiona kodi iko Meatu. Alikuwa anauza maziwa kwa hasara, leo ana mahala pa kupeleka maziwa na soko lipo na vijana wako busy wanafanya kazi. Kwa tuna transform, tuna tafsiri maneno ya Mheshimiwa Rais kama maagizo, tunatafsiri dira ya taifa, tunatafsiri mpango wa miaka 5 including ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye utekelezaji. Tumesema tunajichagua kuwa mkoa wa kutenda, sio mkoa wa nadharia na falsafa. No, hapa tunatenda. Wakurugenzi wanatenda, madisi wanatenda na sekretarieti ya mkoa inatenda. Na tunaamini kwamba kwenye kutenda hata mabaraza yetu ya madiwani wataona kwamba sasa sio wakati wa kukaa kwenye vikao na kujipangia kutoza ushuru wa mahindi ya watu waliolima, ushuru wa magunia. Nyewe mmekaa kwenye vikao mnasema nadhani mwaka huu gunia shilingi 2000 kwa kila gunia. Hapana. Wanaanza kujifunza kabisa kwamba ipo hoja na haja ya msingi ya kubuni miradi ambayo itaingiza kipato kwenye halmashauri kama mapato yake ya ndani. Kwenye swala Mheshimiwa Rais kuzuia viongozi mbalimbali kuja kwenye mkoa wa Simiyu ni maamuzi sahihi sana. Ni maamuzi sahihi sana kwamba haiwezekani, una sababu ya kutoka huko mkoani kuja hapa. Hizo hela zikikusanya kwenye mikoa, kama wanapenda sana kuja kwenye maonyesho na wiki ya vijana, wawezeshe vijana wao wafanye miradi. Kwa sababu hata sisi kama wangefanyia kwenye mikoa tusingepeleka. Sisi tungepeleka vijana wetu wakabrandi maziwa yetu. Tungepeleka vijana wakabrandi chaki zetu. Kama wanawapenda sana vijana wao kuja kwenye matukio haya makubwa ya kitaifa, wawawezeshe waje na branding. Sio mtu anakuja hapa na chupa mbili za sana anasema ni kikundi cha kulina cha kufuga nyuki. Hapana. Ana pakiti 4 za unga anakuambia sisi tuwasindika mazao. Hapana. Yaani ni maamuzi mazuri sana. Na mimi nasema sisi viongozi tuchukue kama sehemu ya changamoto. Hizo hela zote tuzikusanye ziende kwa vijana, zifanye hata mradi mmoja uonekane. Asante. Kingine.